Ibada la leo twaliweka mikononi mwako Baba unibariki. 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 Mwako Baba unibariki. Mikononi mwako Baba unibariki. Mwako Baba unibariki. Mwako Baba unibariki. Mikononi mwako Baba unibariki. Mikononi mwako Baba unibariki. Mikononi mwako Baba unibariki. Mikononi mwako Baba unibariki. Mwako Baba unibariki. Mikononi mwako Baba unibariki.
Shangwe, shangwe kwa Bwana Yesu, shangwe. Shangwe, shangwe kwa Bwana Yesu, shangwe. Shangwe, shangwe kwa Bwana Yesu, shangwe. Shangwe, shangwe kwa Bwana Yesu, shangwe.
Katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa neema yako, asante kwa upendo wako ambao umetukirimia asubuhi ya leo, ambao ni asubuhi njema, asubuhi yenye furaha, asubuhi yenye kupendeza machoni pako, asubuhi yenye baraka tele. Ndipo tunasema asante mfalme wa ajabu kwa kuweza kuona tena mapambazuko asubuhi ya leo, kwa kuweza kuona tena mwanga asubuhi ya leo, kwa kuweza kuwa hai asubuhi ya leo. Tuna kila sababu ya kusema asante, na kila sababu ya kutukuza, na kila sababu ya kukuinua, na kila sababu ya kusema asante kimbilio, kwa kuwa wewe ni mwema kwangu, kwa kuwa wewe unatosha, unastahili kupewa sifa za midomo yangu, unastahili kupewa sifa za midomo yangu kile tunapo leo, ninapotafakari ukuu wako, ninapotafakari matendo yako makubwa, ninapotafakari jinsi ulivyo ajabu, ulivyoumba ulimwengu, ulivyoumba viumbe vinavyoonekana na visivyoonekana. Hakika wewe ni wa ajabu, hakika wewe ni wa ajabu. Utukufu wako ni wa ajabu, uwezo wako ni wa ajabu, nguvu zako ni za ajabu. Hakika unastahili kupewa sifa za midomo yetu, unastahili kimbilio, unastahili mfalme wa ajabu, unastahili tegemezi, unastahili asante, unastahili kimbilio, unastahili kimbilio. Nina kila sababu kusema asante kwa afya ambayo umenipa pamoja na familia yangu, kwa afya ambayo umetupandishia sote mahala hapa, umetufikisha hapa usalama wako, ukatuepusha na ya njiani, ukatuepusha na mengi yaliyopitikana usiku. Baba, ukatufanya sisi tukafika asubuhi ya leo. Tuna kila sababu kusema asante kwa kuwa ni mwema. Haleluya! Unastahili kimbilio, unastahili mfalme, unastahili mfalme, unastahili, unastahili. Haleluya, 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 haleluya. Asante Yesu, asante kwa upendo wako, asante kwa ulinzi wako. Hakika wewe ni wa ajabu, hakika wewe ni wa ajabu, hakika wewe ni wa ajabu. Asante Yesu. Amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Tunaenda pokea wageni mara yako ya kwanza kufika mahali hapa, karibu simama na mkutano ikupokee. Wageni wasimame. Okay, asante. Kama wengine wako wanaweza simama, utatueleza tu jina tu basi ili kusanyiko ikupokee.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Petro Belo Mbele. Tumetokea kambi ya Nyarugusu na tuko na mwaka mmoja hapa Marekani.
Okay. Asante. Okay. Basi kanisa tupokee wageni 1, 2, 3. Mara ingine 1, 2, 3. Amen. Okay, asante, unaweza kaa. Basi Mungu wa majeshi atubariki.
Asubuhi na mapema, siku ya habari njema, twende sote Betlehemu.
Dunia iwe amani kwa watu wote aliowaridhia. Atukuzwe Mungu juu mbinguni, na dunia iwe amani kwa watu wote aliowaridhia.
Wachungaji walifika na wakati wakafika, waliacha kundi lao kumshukuru Yesu Bwana. Wachungaji walifika na wakati wakafika, waliacha kundi lao kumshukuru Yesu Bwana. Bwana huyo ni Mwokozi, msaada mkombozi, neno la kuamini Mungu ametushukia. Bwana huyo ni Mwokozi, msaada mkombozi, neno la kuamini Mungu ametushukia.
Tushangilie. Jamani, tushangilie. Jamani, tushangilie. Jamani, tushangilie.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kule nyuma. Najua leo ni siku nzuri ambayo Bwana ametupa, kwa sababu asingekuwa yeye tusingekuwa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna changamoto nyingi ambazo nimepitia, na hizo changamoto zimenipa kibali cha kuweza kusimama mbele zenu ili kumrudishia Mungu sifa na utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Na siwezi kuzitaja kwa sababu ratiba za ibada zimepangiliwa, isipokuwa Mungu mwenyewe anajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa sababu hiyo nitaimba kwa kifupi tu, hata kwa dakika 3 kama mkiniruhusu. Nikitaja hata mke wangu naye angekuja tuimbe, japo hajui wimbo ambao nitaimba. Na nitaomba wapiga mziki wanisindikize kwa mziki, lakini pia watu wote pia waimbe kama watapenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya, ni wimbo sio wa mkunga, sio wa sebeni, ila ni wimbo ambao tutaimba kislow slow hivi. Ya. Na hizi sadaka ya shukrani itatolewa baadaye, kwa hiyo haina haja mpaka nitoe sasa hivi, ila nitatoa kwa ule muda ambao tu watu wote watatoa. Sijui kama itapendeza mchungaji. Haya, sawa. Nitakwenda kuimba, mnishikie noti ya fa dièse, itakuwa nzuri tu au sol. Unaweza kutenda, unaweza kufanya mambo makubwa zaidi ya niombavyo.
Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niombavyo. Unaweza, unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niomba. Unaweza kufanya, unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niomba. Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niombavyo. Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niombavyo. Unaweza, unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niomba. Mambo, mambo, mambo makubwa zaidi, zaidi ya niomba. Mambo makubwa sana, kubwa Yesu, zaidi ya niomba. Mambo makubwa, makubwa ya nilezi, mambo makubwa, makubwa sana Yesu, yale, oh mambo, oh mambo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Chukua kipaza sauti mama.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka kushukuru Mungu juu ya kanisa letu jinsi waliotupokea pale tulikuja, tunashukuru sana. Tunafunga mwaka mzima na miezi hatukuchelewa kwa kanisa hata siku moja. Kila siku asubuhi tunaweza kutwaliwa kule, tunaletwa kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Wandugu, tuwe na moyo kama hii tu, tunasaidia watu mara kwa mara juu tutalipwa kwa wakati wetu. Bwana Yesu asifiwe. Nitaimba kawimbo ka chorus kadogo, mnisamee sana.
Yeah.
Njooni jamaa langu tuimbe pamoja na sisi tuimbe pamoja. Abochwa anga twaola tole kwa miambo.
Pale useme kama tunanyang'anya mic, ni furaha. Tunashukuru watumishi wa Bwana. Tukipiga simu tu usafiri tayari kabisa. Lakini Mungu ametubariki sisi tumepata gari, tutazidi tutakuwa tunasaidia wengine. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Haleluya. Bwana, unapotendewa makuu unamshukuru. Sasa utakuta mtu mwingine anatendewa maajabu na makuu hataki kumshukuru Mungu. Akipata shida mbio kanisani, muniombee. Mwenyezi Mungu akimsaidia ananyamaza. Yangu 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 yako ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mama ametoa tafsiri. Kazi yetu hapa duniani si bure. Tutalipwa tufikapo mbinguni. Ndio maana ya wimbo. Sasa ni muda mzuri ambao tunafika wa kutoa sadaka. Lakini kumbukeni ya kwamba tuna ahadi ambayo tuliambiliwa wiki iliyopita. Kuna mtu ambaye anakumbuka? Amesemaje mtumishi wa Mungu? Sadaka ya nini? Ikikupendeza. Kama ikupendeza unaacha. Sio lazima. Leo tunatoa ni sadaka ya shukurani. Kwa hiyo kila mmoja pale kuna kaboksi pale, achukue bahasha aweke sadaka yake mle kwa kadiri atakavyoongozwa na Roho Mtakatifu.
Na mimi nitakosa.
Yaani sadaka yako ya leo unaweka kwenye bahasha.
Na mimi sitakosa.
Na sadaka ni moja tu, ni ya shukurani. Kwa hiyo kila mmoja achukue pale kabla ya wimbo, kila mmoja achukue bahasha yake aweke sadaka yake. Kwa ile ambayo umekuja umeandaa.
Kama kuandaa utoe.
Kama hujaandaa basi, lakini kama umeandaa sadaka yako ya shukurani, chukua bahasha pale alafu utie. Unatia kama uko una keshi sawa, kama utakuwa na sheki, lakini sheki yako baada ya ibada tunakubana koo. Leo hatuchungi karatasi. Bwana Yesu asifiwe. Kama hauna zele ipo, iko masaa 24 ndani ya siku 7. Inafanya kazi masaa yote. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa imejipanga vizuri, hakuna kwa kukimbilia. Eti mimi sina keshi, zele iko pale. Ukitaka cash hapo iko. Kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Bo mama, njoo lete mambo ya bien. Leo ni lazima leo. Nahitaji hii paa hii, sijui kama itatoboka, amefanyeje sijui. Bwana Yesu asifiwe. Na tungejaribu hata kusimama, tujaribu kupiga malinga ya bien. Bwana Yesu asifiwe. Basi karibuni. Lakini tukizingatia utaratibu wa shemasi umewekwa, tunakuja tunarudi, tunakuja tunarudi. So tunakuja tunarudi humo humo, tunapigana vichwa hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Yaani sadaka ni moja tu, ni hiki chombo hapa, hiki hapa. Nahitaji kama kitafurika kimwagike chini, ni vizuri sana. Tutashindilia mikono na iko na kazi ya kushindilia, tutashindilia shindilia. Jina la Bwana libarikiwe. Jameni, karibuni.
Mahali nimefika nimeona mkono wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Tuwe tunakuja hivi kwa sababu ienee, tusitietie tunaweza kujaa haraka.
Mahali nimefika nimeona mkono wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza. Mahali nimefika nimeona mkono wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza. Mahali nimefika nimeona mkono wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza. Mahali Mahali nimefika, nimeona mkono wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza. Mahali nimefika, nimeona mkono wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza. Mahali nimefika, nimeona mkono wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza. Mahali nimefika, nimeona mkono wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Leo haya na kuyatakasa. Bariki kila mkono ulionyooka.
Asante.
Bariki kazi ambayo sadaka hii itakwenda kutenda.
Haleluya.
Shughuli zote za kazi za mikono yetu zibarikiwe na wewe.
Katika jina la Yesu.
Wale ambao hawana ajira wapate ajira.
Katika jina.
Sadaka hii ulisema ya kwamba mjaribu kunitolea ili muone kama sitofungulia madirisha ya mbinguni au la.
Haleluya.
Baba, tunakwenda kuweka sadaka hii wakfu mbele za uso wako. Sadaka hii tunapoipokea na kutenda kazi, itende pia kazi katika ulimwengu wa roho.
Haleluya. Haleluya.
Kila aliyenyoosha mkono wake kukutolea hakutane na ishara, hakutane na baraka, hakutane na miujiza katika jina la Yesu Kristo.
Amina. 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 Amina.
Wote ambao wamefungwa wakiwa na balaa, wakiwa na nuksa, wakiwa na mikosi, kupitia sadaka ambayo amekwenda kuitoa, ninatangaza kutakasika, ninatangaza uponyaji, ninatangaza amani, ninaachia afya katika jina la Yesu Kristo.
Haleluya. Katika jina la Yesu. Katika jina katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Neema yako yatosha. Asante kwa sababu utukufu wako hatugusi. Kupitia jina la Yesu watu wote tuseme amen.
Amen. Makofi, makofi.
Leo nasema furahi, shangilia, maana msalaba ulodharauliwa enzi zile, leo ndiyo nguzo ya kanisa. Leo msalaba umeheshimika sababu ya Yesu. Msalaba huo ndiyo nguvu yetu. Wewe mwenye shida zako, njoo kwa Yesu, atakupa raha nafsini mwako. Wewe mwenye shida zako, njoo kwa Yesu, atakupa raha nafsini mwako. Huyu Yesu
Ameyachukua masikitiko yetu, Bwana wetu Yesu amejitwika huzuni zetu. Bwana wetu Yesu alidharauliwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Kwa kupigwa kwake tumepona, tumekombolewa. Kwa kupigwa kwake tumepona, tumekombolewa.
Wewe mwenye shida zako, njoo kwa Yesu, atakupa raha nafsini mwako. Huyu Yesu
Ameyachukua masikitiko yetu, Bwana wetu Yesu amejitwika huzuni zetu. Bwana wetu Yesu alidharauliwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Kwa kupigwa kwake tumepona, tumekombolewa. Kwa kupigwa kwake tumepona, tumekombolewa.
Damu ya Yesu,
Damu ya Yesu, damu ya Yesu ina nguvu ya kutuosha, ya kutuweka huru, ya kutuosha, ya kututakasa, tumekombolewa. Damu ya Yesu, damu ya Yesu
Kiwe sana.
Amina ya nguvu.
Nitangulize na shukrani. Ninapoangalia kanisa letu najihisi kubarikiwa sana, kwa sababu naona kama vile Mungu ametupa kila kitu.
Amina.
Tuko na waimbaji wazuri, tuko na waombaji wazuri, tuko na washirika wazuri. Makofi na vigelegele kwa Yesu.
Amina, amina, amina.
Tuna kila sababu ya kuwashukuruni. Hivyo basi, leo sitafundisha, nitahubiri. Na nitaomba mtu mmoja ambaye amepata ili andiko la Hesabu sura ya 13 mstari wa kwanza kwa 4 asome. Hesabu 13 1 kwa 4.
Hesabu 13:1-4 nasema, Bwana akamwambia Mose, watume baadhi ya watu wakaipeleleze nchi ya Kanaani ambayo nimewapa Waisraeli. Kutoka kwa kila kabila la baba zao tuma mmoja wa viongozi wao. 3. Hivyo kwa agizo la Bwana Mose akatuma kutoka jangwani la Parani. Wote walikuwa viongozi wa Israeli. 4. Haya ndiyo majina yao. Amina.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuombe. Baba, onekana kwa ajili ya neno. Nitie neno nguvu, nisaidie atakayelisikia neno. Nitie nguvu mtoaji. Niwe spika lakini naje au ni wewe. Utukufu wako uendelee kuonekana. Mamlaka ya shetani inakanyaga, kuvunja na kuharibu. Ninaachia neema na baraka zako zitende kazi katika mkutano na ibada kwa utukufu wa jina lako. Amen.
Amina.
Tumesoma Hesabu sura ya 13 mstari wa kwanza kwa 4. Ila ukipata muda unaweza kusoma Hesabu 13:1 hadi 33. Ni historia ndefu hapo. Hapa kuna historia la wana wa Israeli. Mungu alifanya agano na Ibrahimu. Akamwambia Ibrahimu ya kwamba nitawapa nchi ya maziwa na asali. Na hiyo nchi ambayo imejaa maziwa na asali si nchi nyingine bali ni Kanaani. Kanaani ni nchi ambayo haikukuwa nchi ya Waisraeli, bali walipewa na Mungu kupitia ahadi. Lakini ahadi hii ikapitia kwa Musa ili aongoze wana wa Israeli kutoka utumwani Misri, kuwaelekeza ili wafike Kanaani, nchi ya ahadi. Kuna mambo mengi waliyapitia jangwani, sitoeleza, lakini pia wakati walipofika mahali ambapo panaitwa Kadesh, naamini katika challenge yetu tulifundisha maana ya Kadesh Barnea.
Ndio.
Walipofika mahali palipoitwa Kadesh, walipiga kituo pale. Mungu akashuka akamwambia Musa, chagua watu 12 uwatume waende kupeleleza mahali pale mtakapoenda. Muangalie ikiwa lilo taifa au za mataifa ambayo mtayakuta yako dhaifu au yana nguvu, wana aina gani ya chakula, wana tamaduni gani, kuna maji mazuri aidha kuna chakula kizuri. Mungu akampa Musa sharti moja, akasema hawa watu ambao utawatuma watu 12 wasitoke katika familia moja. Ina maana yale makabila 12 yote, katika kila kabila kulichaguliwa mtu mmoja, na sharti ya yule mtu aliyechaguliwa awe mkuu katika lile jamaa. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Sasa Musa akawaita wale watu. Hiyo andiko ukiendelea kuisoma wanataja majina pale. Kabila fulani mtu fulani, kabila fulani mtu fulani. Nataka nikomboe muda. Sasa wakati Musa amewachagua wale watu wote, akawatuma waende kwa pamoja. Wanachokwenda kukifanya kule ni upelelezi. Sema upelelezi. Sasa walipoenda, wameenda kundi moja wakiwa na lengo moja. Lengo moja ni upelelezi. Na wakishapeleleza walete taarifa Habari sahihi, habari rasmi ya matukio watakwenda kuiona kule, waje wamwambie Musa na mkutano mzima wa Waisraeli. Ni kweli walienda wakafanya upelelezi, wakaangalia ni watu wa aina gani, wanakula chakula gani, wana mito ya aina gani, wana nguvu kiasi gani, wana udhaifu kiasi gani. Haleluya. Lakini cha ajabu ni kwamba walitumwa kwa nia moja, walipofika baada ya kufanya upelelezi wakawa na nia mbili. Kwa hiyo walipokuwa na nia mbili waligawanyika makundi mawili. Watu 10 wakawa na taarifa yao moja ambayo inafanana, na watu wawili wakaja na taarifa moja ambayo inafanana. Haleluya.
Amina.
Ina maana wale watu 10, kabila 10 zilikuja na taarifa ya kuambia tulienda kupeleleza ule mji. Na baada ya kuangalia, wana maji mazuri, wana chakula kizuri na wanajipanga vizuri, mji wao umejengwa kwa maboma, lakini kwa sababu umetutuma twende kupeleleza ule mji, sisi ndo wale watu 10 ambao walijifunga kwa pamoja wakasema tumejikuta sisi ni kama vile inzi mbele zao. Kwa hiyo sisi hatuna nguvu za kupigana na wale watu, tusiende. Bwana Yesu atuhurumie sana.
Amina.
Tusiende. Kundi la pili likasema, kundi la pili lilikuwa la Yoshua na Kalebu. Tuko pamoja?
Ndiyo.
Yoshua na Kalebu wakasema hivi, mkutano msiogope, kwa maana sisi tumepeleleza mji wa Kanaani, tumeona kila kitu, lakini tuinuke twende, tutaweza. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Sema amen. Sasa kama wajumbe wametumwa 12, watu 10 wanasema ya kwamba tusiende na wawili wanasema ya kwamba twende, wewe unaweza ukakubali ujumbe wa nani?
Amina. Majoritaire.
Wengi, eh? Haleluya. Haleluya.
Amina.
Ile kundi la watu 10 likasema wale watu tuliowaona ni majitu. Majitu ya wa? Ina maana mtu kama mimi hivi ni kushika hivi na kutupa tu. Tena wanaonekana kama vile ni mzao wa Nefeli. Kwa hiyo sisi kupigana na wale haiwezekani. Yaani walitoa taarifa za kuogopesha, walitoa taarifa za kutishia. Watu waliposikia wakavunjika moyo. Lakini Biblia inasema kwamba aliposimama Kalebu akamtia kwanza Musa moyo, akatia na mkutano moyo, akasema ya kwamba twende na tutashinda. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina ya nguvu.
Swali ni rahisi sana ambayo inauliza, je, kwa nini Mungu achukue azimio la kuambia Musa atume wajumbe waende kupeleleza nchi ya Kanaani? Je, Mungu alijua madhaifu ya Kanaani au alikuwa hajui? Na ikiwa alijua, kwa nini atume wapelelezi? Asimwambie Musa mara moja, hawa watu ambao naenda kupigana nao wako dhaifu aidha wako na nguvu. Wanadamu tuna mapungufu katika kuongea. Kwa nini Mungu atumie ujumbe wa watu kwenda kupeleleza kulikoni amwambie Musa mara moja? Hello. Kwa nini? Wale watu waliochaguliwa. Jibu ni kwamba Mungu hakulenga taarifa. Taarifa haikukuwa mpango aidha lengo la Mungu. Mungu alitaka kulenga kitu kimoja. Alijua Musa hataingia Kanaani. Na kama Musa hataingia Kanaani, nani atasimama badala ya Musa? Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Mungu akaona ya kwamba sitamchagulia Musa mtu hivi hivi, mwenyewe ashuhudie kwa macho yake ni wanani walio waaminifu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina bien.
Leo tutajifunza neno kuwa mwaminifu. Mwambie jirani yako kuwa mwaminifu. Watu 10 hawakukuwa waaminifu.
Walileta taarifa za uongo, na baada ya kuleta taarifa za uongo wakapoteza thamani, wakapoteza ile credibility mbele za Musa, kwa sababu walikuja kuongea maneno ya taharuki, walikuja kuongea maneno ya kuwavunja moyo, walikuja kuongea maneno ya kuwakatisha tamaa. Wakasahau ya kwamba nchi ambayo wanaiendea, nchi ya Kanaani, wameiendea kuitawala kwa ahadi ya Mungu, na Mungu sio muongo. Haleluya.
Amina.
Mungu ndiye aliahidi kuanzia uzao wa Ibrahim, akasema nitakupa uzao wako nchi iliyojaa maziwa na asali.
Na asali.
Kwa hiyo walikuwa wanaenda kupigana, lakini wana matokeo mkononi. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Hali kadhalika hata na wewe unaishi, Mungu kama aishivyo ndani yako, unaishi ukiwa na matokeo. Kuna watu wanaishi wanajua kwamba kesho yao itakuwa kesho ya aina gani. Haleluya.
Amina.
Sasa wanatembea, Musa anajua matokeo, lakini Mungu amefanya tume ichaguliwe ili Musa ajue ya kwamba wanaostahili kuwa viongozi ni wale waliosimama kwa uaminifu. Ndiyo maana wale watu wakubwa wote waliotoka Misri hawakuingia Kanaani isipokuwa Yoshua na Kalebu, kwa sababu hawakukuwa wanani? Waaminifu. Kama wewe ni mtumishi unafanya kazi ya Mungu na wewe sio mwaminifu, unapoteza sifa yako ya utumishi. Bwana tusaidie sana.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Watu wamevunjika moyo, watu wamekata tamaa. Hali kadhalika unaweza ukawa na matokeo ya maisha yako, lakini kuna watu wanasimama wanakukatisha tamaa. Ukitaka kuanza biashara wanakuambia hapana, hautaweza, hivyo biashara utafilisika hivi punde. Lakini yuko Kalebu anakuambia fanya biashara utafanikiwa. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Sema amen. Kuna watu wanataka kusoma, wengine wanafika wanakukatisha tamaa.
Amen.
Kaka yako alishindwa, mama yako alishindwa, baba yako sio msomi, achana na elimu. Lakini yuko Kalebu anasimama anakuambia ya kwamba wewe songa mbele, utaona mafanikio. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen. Amina.
Kuna watu wamekatishwa tamaa na watu wengine. Kumbuka siku zote wanaochukia mafanikio yako ni wengi kuliko wanaopenda mafanikio yako.
Amina.
Na hapo ndipo tunafanikiwa, hapo ndipo tunafeli walio wengi. Unaposikiliza sauti za umati walio wengi, utashindwa kupiga hatua kwenda mbele.
Amina.
Kumbuka wana wa Israeli walivunjika moyo. Kumbuka wana wa Israeli walikata tamaa. Badala ya kusikia watu 12 ambao wametumwa, 10 inasema hatutaweza. Hata na wewe usingekuwa na imani. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Lakini pia katika swala mzima la kupambania maisha lazima tuwe wajasiri. Sema wajasiri.
Wajasiri.
Mjasiri ni mtu ambaye hakomi kufanya jambo kwa sababu watu wanasema. Yeye atashindwa, lakini akiwa amefanya hatua ya kutekeleza kile ambacho amekusudia kukifanya. Kuna wengi wanaogopa kufanya mambo yao ya maendeleo kisa kwamba anaweza kushindwa. Bwana atutie nguvu sana. Tuwe wajasiri katika kazi ya Mungu. Tunakumbana na vitisho, tunakumbana na majaribu, tunakatishwa tamaa, tunavunjwa moyo, tunaogopeshwa, tunatishiwa. Ni kweli ulimwengu muko majito, ni kweli katika ulimwengu muko watu wanefeli, ni kweli katika ulimwengu kuna watu ambao uweze kusimama mbele zao, ukiwaona unasema huyu ni mtu mkubwa kabisa, silingani na yeye, lakini aliye ndani yako anakuambia unaweza. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Swali, je, Wayahudi walipoenda kupigana na Waamaleki walishinda, walishindwa? Swali kwa kanisa, hamjui hata historia. Wayahudi walipoenda kupigana vita, walienda kushinda au walishindwa? Jibu ni walishinda. Lakini matokeo ya wajumbe 10 iliwaambia tutashindwa, kwani ni majito. Walio wengi katika maisha yao wanaona hasara, hawaoni mafanikio. Lakini shujaa siku zote anaonaga mafanikio, haoni kushindwa. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Kama wewe ni mfanyabiashara, piga hesabu za faida, usipige hesabu za kuomba, kwa sababu ukifikiria kuomba hautafanya biashara.
Kama unataka kuoa, usifikirie utasa, ufikirie kuzaa, kwa sababu ukifikiria utasa hautaoa. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina.
Kama sisi ni watumishi, tukiangalia kwamba nikichaguliwa kuwa mtumishi nitakufa, ukiwa unaona kifo, kila huduma utapewa kanisani utaogopa. Lakini yuko Kalebu anakuambia utapigana na tutashinda. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Aliye ndani yetu ni mkuu kuliko mkuu wa dunia hii, na hivyo anatupatia nguvu za kushinda zaidi ya kushinda. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Tunaposoma Wafalme wa Pili sura ile ya 7 mstari wa 3 kwa 8, hatutasoma kwa sababu ya muda. Hapo utakuta kuna historia la vita ambayo ilikuwepo tena Waisraeli na Washami. Wakati walipigana vita, Washami wakashambulia ngome la Israeli, wakarudi nyuma. Waliporudi nyuma, Washami wakateka ule mji. Lakini badala ya kuteka ule mji, kuna kundi la watu ambao wanaitwa wakoma. Sema wakoma.
Wakoma.
Wakoma walikuwa hawana sehemu ya kukimbilia, kwa sababu wakoma ni watu ambao walikuwa wametengwa. Ni ugonjwa wa ukoma, ni ugonjwa hatari sana. Kule Kongo kuna sehemu ambayo inaitwa Ebuyu. Iliwahi kupafika. Ni mji wa wakoma. Utakuta watu wako na masura pale. Kama unachekaka masura pale, unaweza kushindwa na kucheka. Mtu anapua upande mmoja, mwingine hana hata masikio, mwingine ugonjwa wa ukoma unakuwa unakata viungo vya mwili. Na ni ugonjwa hatari, ukikaa karibu yake unaweza ukaambukizwa na hautibiki. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa wakoma wanne wakawa wameishiwa.
Amina.
Tutaenda wapi? Vita vimepamba moto, tuko mbali na jeshi la Israeli. Pia katikati yetu kuko jeshi la Washami. Tukikaa hapa tutakufa na njaa. Ni bora twende kwa jeshi la Washami, lakini wakitupokea tutakuwa salama, na wakitaka kutuua tutakufa. Lakini kulikoni kufa na njaa, bora twende watuue kwa upanga. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Kitu kilichowasukuma kufanya vile ni ujasiri. Haleluya.
Amina.
Ni wangapi wanakataa huduma za Mungu kwamba wanaweza kufa? Hoka. Eti Washami wameteka, eti shetani amekalia ndani ya kanisa. Ni wangapi wanaogopa? Lakini nakwambia Washami wangapi? Wanne. Wakafunga safari wakaliendea jeshi la Washami. Biblia inasema kwamba ilikuwa alfajiri mapema, lakini Mungu akawa pamoja na wale Washami wanne. Kwa hiyo walipokuwa wanatembea, jeshi la Washami ambao walikuwa kwenye doria, kambi nzima, wakasikia shindo la miguu, wakasema ya kwamba hiki kishindo hiki ambacho tunakisikia hapa ni kishindo cha magari, mafarasi na jeshi kubwa la Waisraeli wanakuja kutushambulia. Kwa hiyo inawezekana ya kwamba mfalme wa Israeli amechukua majeshi kutoka nchi zingine kuja kumsaidia. Ndio maana unasikia ule wimbo unaimbwa, kishindo cha wakoma kiliwakimbiza wanani? Washami. Kwa sababu walitembea wakiwa na Kristo. Tukitembea na Kristo ndani yetu, kishindo chetu kitaogopesha mashetani, kitaogopesha mapepo, kitaogopesha kila milki ya giza.
Amen. Amina. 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 Amen. Amen.
Bwana atutie nguvu, tuwe wajasiri.
Amina.
Na hilo ndilo neno la Bwana.
Amina. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa nini? Tunaanza. Ilikuwa nini?
Kichwa neno ilikuwa be truthful ni Kiingereza.
Mama Regina, waelewa, ulielewa?
Kwa Kiswahili. Mimi sikuandika Kiswahili na
Sawa. Kitabu gani? Sura ya ngapi na mstari wa ngapi?
13 1 hadi 4 hadi 14.
Bwana Yesu asifiwe. Challenge hapa kumbe ni ya muhimu sana. Watu wanakuwa makini sana, lakini mbele unauliza swali kimya, swali kimya.
Sasa kumbe kila kitu kina malengo. Bwana Yesu asifiwe. Basi nisije nikaponde muda, tumeachiwa muda wa kufanya nini? Wa kwenda nyumbani kurelax. Basi karibu kwenye matangazo ya mwisho.